Jimbo la Kinondoni, kazi iendelee. Leo tupo kata ya Kinondoni, tupo na Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Idrisa Ngatiche. Ataelezea namna gani utekelezaji wa ilani alivyoanza katika kazi zake za udiwani. Aliikuta barabara mbovu sana, lakini baada ya kuingia katika serikali hii ya awamu ya sita kwa kushirikiana na Mheshimiwa mbunge na wenyeviti wa serikali ya mtaa na ofisi ya wilaya TARURA na halmashauri yetu ya Kinondoni, wakaweza kupambania wananchi waweze kuwa na barabara nzuri. Hebu tumsikilize.
Naam, kwa majina naitwa Idrisa Saidi Ngatiche, diwani wa kata hii ya Kinondoni. Nashukuru kwamba leo tupo katika barabara hii ya Togo, barabara mpya kabisa ambayo leo naweza kusema kama ndo naizindua rasmi. Natembea katika barabara hii kwa kujidai kabisa. Barabara hii ina changamoto kubwa, na sio hii tu, katika mitaa yetu hii yote naweza kusema tokea tupate uhuru hatujakuwa na barabara mpya. Barabara ni mbovu, ni mbovu, ni mbovu. Lakini nashukuru kupitia hii serikali ya awamu ya sita, kupitia kwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, tumeweza kupata barabara hii ya Togo yenye kiwango cha lami kabisa kama mnavyoiona hivi. Na sio tu barabara hii, kuna barabara nne ambazo tuliahidiwa na mheshimiwa wetu mbunge Abbas Tarimba kupitia mfuko wake wa jimbo, ambao mama yetu Samia Suluhu kwa kugundua kwamba hizi barabara zetu za ndani zina changamoto kubwa sana, alijalia kuwapa kila mbunge mfuko maalum wa kudili na barabara hizi zetu za ndani. Mheshimiwa Tarimba Abbas ambaye ndio mbunge wetu, namshukuru sana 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 kwa sababu alikuwa na uwezo kabisa wa kupeleka hizi barabara katika kata zingine, lakini kwa kugundua umuhimu wetu, changamoto zetu katika kata yetu ya Kinondoni, akajalia kabisa kutuletea hii barabara hii kama mnavyoiona, barabara ambayo ni nzuri yenye kiwango ambacho kizuri kabisa. Kwa hiyo nampongeza sana Mheshimiwa Tarimba. Na vile vile baada ya barabara hii kuna barabara zingine ambazo atuahidi, ambao kuna Ufipa, kuna Wibu na uko Estate, Best Bite ambazo nazo zipo katika program za kuweza kutengenezwa kama mnavyoona barabara hii.
Lakini Mheshimiwa Diwani, na imani mliweza kuzunguka sana kipindi kile cha kampeni, kipindi kile baada ya kampeni mkaa mnakutana na wananchi, mkuja kusikiliza kero zao. Sasa hivi unajisikiaje sasa unapita Kinondoni hapa kwa raha? Lakini zamani unawaambiaje wananchi?
Naweza kusema kwanza ambao vibe ambayo nalipata nikitembea sasa hivi, natembea yani kwa kujinafasi kabisa. So barabara tu hii, kata yangu imepata miradi mikubwa kabisa ya shule ya kata ambayo napata shule ya sekondari ya kata ambayo kata hii haikuwa nayo.
Kabla mjapata mlijisikia? Naona mbunge aliwachukua akapeleka mpaka Dodoma kwenda kukutana na waziri wa TAMISEMI wakati ule Mheshimiwa Ummy Mwalimu na naibu waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Silinde, akawakutanisha na ahadi chini ya serikali ya awamu ya sita ikisema tunafanya kazi, tunafanya kazi. Je, unawaambiaje wananchi jinsi gani ulivyoipigania kwanza kata yako ya Kinondoni kupata shule ya sekondari? Haijawahi tangu iundwe kata, tangu iundwe wilaya na mkoa wa Dar es Salaam, kata Kinondoni haikuwahi kuwa na shule. Unazungumziaje?
Ni kweli kabisa ndugu mwandishi kwamba kwanza tulipata nafasi ya kwenda Dodoma kupitia mwaliko wa mbunge wetu Abbas Tarimba ambayo alituchukua madiwani wake wote na baadhi ya viongozi wa chama. Alikutanisha kweli na mheshimiwa waziri na naibu waziri, na kila diwani alipata nafasi ya kuongea changamoto zake katika kata yake. Binafsi nilipopata nafasi hiyo nilimuelezea nitoe fursa hiyo kuongea na mheshimiwa waziri, na nikampa changamoto katika kata yangu, hasa kuhusu barabara, hasa kuhusu shule ya sekondari na vile vile kituo cha afya.
Ulitumia fursa vizuri sana.
Na nashukuru kwamba alinielewa, na yeye binafsi waziri aliniambia paka niandike barua kwa sababu maneno yangu alimuingia, na akasema mheshimiwa kwamba andika barua. Na nashukuru kwamba baada ya ziara hiyo utekelezaji mkubwa umefanyika. Leo hii nazungumza kwamba tayari site kule watu wapo wana ujenzi wa kituo cha afya unajengwa, na vile vile ukienda shule ya sekondari ya kata kule tayari mafundi wapo site na barabara kama zondo. Kwa hiyo binafsi yani roho yangu imefarijika sana. Naweza kusema kwamba ni diwani ambaye nina bahati kubwa sana katika kata hii. Naweza kusema kwamba kwa muda mfupi sana ndani ya mwaka mmoja na kitu na miradi mikubwa mitatu ambayo tayari utekelezaji wake umeanza.
Diwani akijinasibu akisema serikali ya awamu ya sita haina masiala katika kutekeleza utekelezaji wa ilani ndani ya nchi yake. Na tumeona kata Kinondoni barabara hii ilikuwa hakuna, lakini sasa barabara ipo. Zahanati, kituo cha afya ambacho kilikuwa hakipo, Mheshimiwa diwani alipambana na aliwaambia wananchi kama tutapambana, tutaomba serikali yetu iweze kutengeneza. Lakini pia sekondari imeweza kuwepo. Nani kama Mama Samia?
Hakuna kama mbunge wetu hapa sawa.
Nani kama Tarimba Abbas? Nani kama Idrisa Ngatiche? Nani kama wenye viti wa serikali ya mtaa? Nani kama wajumbe wa shina? Kidumu Chama cha Mapinduzi, kazi iendelee.
Mwenyekiti wa Kinondoni wa serikali ya mtaa Kinondoni mjini. Vitu ambavyo vimefanyika hapa ni vya ajabu ambavyo watu wengi hawakutegemea. Kwanza
Vitu gani unavyosema vitu vya ajabu, vitu gani?
kupata barabara mpya ambayo watu walikuwa wanahisi kama utani, lakini leo imekuwa kweli. Shukrani nyingi ziende kwa Mama Samia Suluhu Hassan, shukrani nyingi ziende kwa mbunge wetu Mheshimiwa Abbas Tarimba, shukrani nyingi kubwa kabisa ziende kwa diwani wetu Idrisa Saidi Ngatiche. Yaani ili jambo lililofanyika hatukutegemea.
Hapo hapo katika swala la kizushi. Hii mnashirikiana vipi? Kwanza tukianza ni katika ODC yenu ya kata, mnashirikiana vipi na mheshimiwa diwani?
Naam.
Diwani yupo pembeni, wewe mwache tu.
Oh. Tunashirikiana vizuri na sisi ni miongoni mwa washauri wake, na kama kuna jambo tunaongea pamoja na tunapanga pamoja. Hata barabara hizi tuliziombea kwa pamoja na watu wa TARURA walifanya kazi na mheshimiwa mbunge akamaliza kule juu na kuipata barabara kama hii.
Je, miaka 10 iliyopita wakati tuna upinzani tuliyaona haya?
Tulikuwa tuna fikra hizo za kupata barabara.
Nani kama Ngatiche?
Achana nayo diwani wetu, achana nao hawa watu kiboko yao.
Nani kama Tarimba? Nani kama Mama Samia? Tunaamini kuwa tunaposema tukiwa na serikali yetu moja, mambo mazuri yanafanyika.
Naam.
Sasa comrade hapo Vise, unazungumziaje? Umejisikiaje umekuja leo kumtembelea jirani yako na umekutana na sisi wanahabari wa jimbo la Kinondoni, unazungumziaje?
Kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu kwamba hii ni Kinondoni mjini.
Ndio.
Unapozungumza Kinondoni mjini haiwezi kuwa kama shamba.
Asante.
Kwa Kinondoni mjini lakini kwa haina barabara hata moja.
Ndio.
Kwa hiyo tunashukuru Mungu Kinondoni mjini at least wamepata nao barabara moja.
Ndio.
Na hii barabara mimi niliwatangulia kule tu.
Mpaka uliwatangulia wewe.
Unajua Idrisa Ngatiche ataingia madarakani bwana. Alipokelewa na mradi ule wa Magufuli marehemu, nashukuru Mungu, lakini Mama Samia Suluhu akaja kuupokea tukawekewa taa.
Okay.
Lakini leo nafurahi kuona kwamba barabara ya Togo imejengwa chini ya Mheshimiwa Idris Said Ngatiche, chini ya Mheshimiwa mbunge, pia chini ya Rais Mama Samia Suluhu, pia chini ya Mheshimiwa Hati Muhungu.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini niseme sisi kama washauri wa Mheshimiwa Idris Said Ngatiche, sisi tunasema tunakwenda na biti.
Ndio. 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 Asante. Tunakwenda.
Na biti.
Asante.
Yani yeye Mheshimiwa Said Ngatiche ana rap.
Ndio.
Alafu yeye anapiga biti, alafu sisi tuna rap, sisi tunachana.
Ndio hapa tuna rap tunachana.
Hapa sasa ndo tuna rap kwenye barabara.
Naam.
Alafu jambo lingine vile vile DJ ambaye ni Ngatiche anakwenda sawa sawa kabisa na MC wake, ndio sisi wenye viti wa serikali mtaa, pia ni wajumbe wa ODC.
Sawa. Ndio. Hatari kabisa. Ndio.
Na niseme tu Ngatiche pia tunashukuru Mungu kwa kupambania shule ya kata ambayo ni ya kumbukumbu pale Kinondoni. Ujenzi unaendelea kwa kasi na pia kituo cha afya nacho kinaendelea kwa kasi. Kwa hiyo niseme tu aliyepewa akapewa, Mheshimiwa Idris Said Ngatiche, mbunge wetu Tarimba, Mama Samia, Mungu awajalie sana na dua ziendelee, maendeleo yapatikane katika kata ya Kinondoni.
Ndio. Jamani, tunaendelea kuangalia utekelezaji wa ilani katika jimbo la Kinondoni. Leo tupo kata ya Kinondoni yenye jina la wilaya ya Kinondoni. Twende kazi. Tupo na Baba Sabla katika barabara hii ya Togo Kinondoni mjini. Unajisikiaje kutengenezwa barabara hii ukajitambulisha wananchi wa kusikia wa jimbo lako la Kinondoni?
Naitwa Baba Sabla, ni mkazi wa Kinondoni mjini.
Tunaangalia kule. Ndio.
Kwa miaka mingi sana tulikuwa hatuna barabara kama hii ya lami. Kwa sasa hivi mnaona maendeleo yapo kutokana hata na biashara zetu hivi kidogo mzunguko wa magari tunayaona. Maana hiyo ni jambo la msingi na jambo zuri sana, nalifurahia nikiwa kama mwananchi.
Kabla ya barabara haijajengwa miaka zaidi ya 20 au 30 ama 100, unajisikiaje sasa kuona Kinondoni mjini imekuwa kweli mjini haswa?
Ni mabadiliko mazuri kutokana na viongozi wetu ambao walikuwepo. Wameona hiki ni kitu cha msingi wakiwa kama ni wazao wa Kinondoni. Ni jambo la furaha, jambo zuri sana.
Nikuulize swali la kizushi. Diwani anaitwa nani diwani wako?
Idrisa Saidi.
Idrisa Saidi Ngatiche. Mwenyekiti wako wa serikali mtaa ni nani?
Ati Brown. Atim.
Atim. Na mbunge wako wa jimbo la Kinondoni anaitwa nani?
Tarimba Abasi.
Tarimba Abasi. Na je, rais wako wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi sana wa awamu ya sita anaitwa nani?
Mama Samia Suluhu Hassan.
Unamwambiaje? Mpe salamu Mama Samia kidogo akusikie.
Kazi iendelee.
Mpe salamu Mama Samia watu wakusikie.
Kazi iendelee.
Anachapa kazi mama huyu.
Kama unavyoona miaka 100.
Tumuombee dua sana. Asante sana.
Haya.
Naitwa Mwamvita Jumapoli, ni mjumbe wa serikali ya mtaa. Kwa kweli barabara hii tunashukuru, tumepata barabara nzuri. Kwa kabla ya hii barabara ya lami
Ilikuwaje? Ndio nataka kupataka.
tulikuwa na changamoto kubwa sana ya maji kujaa maeneo ya kati hapo. Yaani mvua kama hii ya jana ilivyonyesha ingekuwa hatari.
Ndio.
Lakini tunamshukuru serikali ya CCM kupitia rais wake Mama Samia, kupitia mbunge wetu Makini na diwani wetu.
Mbunge wetu makini, mbunge wetu tuwataje wote. Tuanze mama mwenyewe, anakuja wakati, anakuja na huyo wakati.
Tukianza na Mama Samia, kwa kweli kazi anayoifanya inaonekana.
Ndio.
Yani barabara kwanza kwa Kinondoni mtaa Togo kupata barabara ya lami, yani ilikuwa historia, yani mpaka umri wangu mimi nafika tulikuwa hatuna barabara ya lami.
Ndio. Do.
Tunamshukuru pia na mbunge wetu Tarimba, kwa kweli tuko naye vizuri na anatusaidia sana. Na yeye ndo amewezesha mchakato kupata hii barabara pamoja na diwani wetu Idrisa.
Ndio. Ndio.
Yani tunawashukuru sana kwa kweli.
Unawaambiaje ukiwa kama mjumbe wa serikali ya mtaa, unawaambiaje wananchi na magana kuitunza hii barabara, maana itakuwa barabara kumbukumbu kweli kweli?
Ni kweli barabara ni ya kumbukumbu, na nawaambia wananchi kwa kweli tujitahidi kuangalia kuweka mazingira mazuri kwenye hii barabara. Tujitahidi wenyewe, hata kama michanga kusema hatuwezi kupata fungu kusema tu la kusafishia barabara. Tujitahidi wenyewe kusafisha safisha barabara ili isianze mashimo. Nashukuru sana.
Neno moja kwa kumzungumzia tu uongozi wake Mama Samia Suluhu Hassan kama mwanamama, mama ambaye anafanya kazi vizuri, mama mchapakazi, na wewe ni mama, unamzungumziaje mama mwenzako?
Yaani kwa kweli hapo kwa mama, yaani mama kwa kweli namshukuru sana Mama Samia, yaani rais wetu Mama Samia namshukuru sana kwa jinsi anavyoiendesha nchi.
Jiachie hapo. Mama gani? Mtaje vizuri tena.
Yaani sisi unajua tunakaa na watu tunajaribu kuuliza watu mbalimbali, anasema kwa kweli mama anatutendea haki. Yaani kazi zake zinaonekana.
Ndio.
Tunashukuru
Na tunampongeza sana kwa kazi zake.
na tunampongeza sana. Yaani wanawake kwa kweli tunaweza, tunaweza kabisa.
Kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Na amewaaminisha kweli amefanya kazi kweli kweli, msimwangushe.
Ni kweli hatumwangushi, tuko pamoja naye.
Asante sana. Haya.
Kwa jina naitwa Ali Hamisi, naishi Kinondoni mjini, mtaa Togo. Kwa maendeleo tumeanza kuyaona, kupata lami mtaa Togo. Nina imani mbunge wetu ataendelea kutufanya sisi tuwe na maendeleo mtaa yetu, kwa sababu tulikuwa hatuna lami na tutarajii kupata lami, lakini tunashukuru tumeanza kuona maendeleo yake mbunge. Tunashukuru kwa kufight hivi, na sisi wa bodaboda wa Kinondoni hapa mtaa Togo tulikuwa tunaomba onyeshe ushirikiano wake na tuonyeshe ushirikiano wetu kwa sisi wa bodaboda hapa, awe na umoja na sisi kupitia yeye mbunge na diwani wetu. Kwa mama mwendo wake ni mzuri, utendaji wa kazi kwa kweli, hata kwa viongozi wengine wa bunge, madiwani, ni kweli anafanya kazi vizuri, kwa sababu hii hapa barabara ilikuwa ni mashimo, hatukutegemea kama ilikuwa itawekwa lami. Serikali ya awamu ya sita imetekeleza chini ya Mama Samia, na tunamuombea Mungu Mama Samia aendelee kuishi, aendelee kutuonyesha sisi ufanyaji kazi wake, na wengine viongozi watakao kuja kuingia hata kistaafu wawe mfano kwake yeye.
Naitwa Sefu John, nazungumzia kuhusu barabara. Barabara kiukweli imefanya paonekane kama Kinondoni pamechangamka, au sio bwana? Hata waliokuwa kama wenye mafremu ya barabarani wanajua kabisa kama pamechangamka, wanafanya biashara vyema, kwa sababu tofauti na mwanzo na sasa tofauti. Shona.
Utofauti wake ukoje mwanzo na sasa?
Kwa sasa kumechangamka na kuna muonekano kwa kweli Kinondoni, kweli Kinondoni. Sawa bwana. Endapo kama itakuwa imekwisha kabisa yote mpaka mwisho, itakuwa Swala la Kinondoni kuwa kama Kinondoni jina lake lilivyokuwa kubwa na jinsi inapokuwa imetimia barabara zote zimetimia, basi hicho tunachoshukuru kwamba kuwe safi.
Sasa.
Niwashukuru kwa ziara yetu hii ya kukagua barabara zetu hii. Nishukuru sana serikali ya awamu ya sita kupitia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa binafsi anaifanya kazi kubwa katika kuendesha nchi yetu hii na hasa katika kata zetu hizi. Sisi kama madiwani na mbunge wetu tupo naye pamoja mama yetu Samia Suluhu Hassan katika kuliendeleza hili gurudumu la maendeleo, na tunamtakia sana Mungu amjalie afya njema kuweza kutuongoza zaidi na zaidi. Tuishukuru sana serikali kama nilivyosema, kwa sababu inatambua umuhimu wetu sisi huku chini. Hii miundombinu yetu kama ulivyoona ilikuwa ni mibovu, lakini kwa sasa tunashukuru kwamba tumepata barabara hizi. Hii ni moja kama nilivyosema hapo mwanzo, hii ni moja, lakini kuna barabara zingine ambazo zipo kwenye pipeline ambapo nafikiri katika kipindi kifupi nazo zitaanza utekelezaji. Kwa hiyo nishukuru sana serikali ya Mama Samia kupitia mbunge wetu Tarimba Abbas, na mimi mwenyewe diwani na mwenyekiti wangu huko Kinondoni mjini, Mheshimiwa Hatim, kwamba tumeshukuru kwa kuipata barabara hii, na tunaombea dua viongozi wetu waweze kutukumbuka na zaidi na zaidi katika mitaa yetu mingine. Kuna huko Kinondoni Shamba, kuna Dar State na sehemu zingine ambazo tunashukuru kwamba tumeshaongea sana na TARURA. Nafikiri kuna barabara zingine tutazianza soon katika bajeti hii ya 2022. Nafikiri Kinondoni itakuwa kama vile half London. Na TARURA tunawashukuru kama nilivyosema, kwa sababu nafikiri kuna wazo ambalo huko nyuma lilitolewa na baadhi ya viongozi wetu kwamba TARURA waje kwetu chini kuja kutambua umuhimu wetu wa barabara hizi za ndani, kwa sababu sisi ndio tunazijua. Lakini nashukuru kwamba wamelijua hilo na tupo nao pamoja, tunashirikiana nao, na juzi tu tulikuwa na kikao nao hapo manispaa katika kutambua hizi barabara zetu za ndani. Na mimi kama diwani nafikiri kuna barabara 4 zaidi ambazo nimepewa katika utekelezaji wa katika bajeti hii inayokuja. Kwa hiyo niwashukuru sana TARURA, Mungu awabariki sana. Na ni vile vile nishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kazi ambayo inafanyika.